Your Excellency, Pastor Dorcas, Bishop Kababu and your wife, and all protocols observed. Mimi naitwa Joe Nyutu, ni seneta wa kule Murang'a. Na sisi tumekuja hapa kama jeshi la kiongozi wetu Rigathi Gachagua ambaye wanashirikiana na Kalonzo. Lakini ukinikubalia, nyumba yoyote kesho yake ni kuwa na watoto. We have very many aspirants, Your Excellency, if you could allow, wasimame tu waonekane. Wasimame ndio, hawatasema. All the aspirants please. Hao ni wale ambao ni watoto katika nyumba yetu na ambao wanatufanya tujue tuna matumaini hata na kesho. Mimi asanteni. Yangu ni machache sana. Moja, kusema kwamba sisi watu wa Mlimani tumeamua tukiongozwa na Rigathi Gachagua kushirikiana na ndugu zetu wa Mount Kenya South ambao ni Wakamba wakiongozwa na Stephen Kalonzo Musyoka. Na tunataka tuwaambie kwamba sisi tutahakikisha kwamba viongozi wa Ukambani, atongoie Ukambani ni manengo ya heshima. Huyu Ruto huyu alimdanganya kiongozi wenu hapa ambaye wana uhusiano na Senator Muthama, akawa hata chairman wa UDA. Si mnajua hivyo? Alipopata serikali alitupa Muthama na kumpa kiti cha madharau ati Parliamentary Service Commissioner. Sio ni madharau? Juzi amedharau Kalonzo Musyoka ati yeye ni mkulima wa dengu, ati hafai kusema chochote kuhusu mambo ya kitaifa. Msikubali Wakamba kudharauliwa tena. Huyu jamaa tushikane pamoja na Rigathi Gachagua. For Raila Amolo Odinga, kindly tumuombe. Amesema atatangaza msimamo wiki hii. Tumwambie mwanzo, Raila Amolo Odinga, tafadhali, you cannot share a meal with somebody who has the blood of our Gen Zs in his hands. Raila Amolo Odinga asikubali kabisa kula katika meza moja na mtu aliye na damu ya watoto wetu mikononi. Na pili, tumwambie kama Ruto alitapeli Rigathi Gachagua baada ya kumletea kura milioni 5, yeye ni nani? Yeye ni tapeli, asikubali kutapeliwa na ajue kwamba sisi tumeamua. Kama atajiunga nasi sawa, kama hatajiunga nasi sawa, sisi lazima tumpeleke nyumbani William Samoei Ruto. Wacheni nikome hapo, tunaweza kuongea sana, lakini Raila akipatikana aambiwe tafadhali, tafadhali, tafadhali asiungane na mtu wa kutokomeza nchi. Asanteni sana.
Asanti sana. Tukiongozwa na askofu wetu Charles pamoja na mke wake, apati wa Deputy President Rigathi Gachagua na Pastor Dorcas. Mimi naitwa Senator John Kinyua. Nimevuka mabonde na milima kuja hapa Machakos kuambia kwamba sisi watu wa Laikipia na watu wa mlima tuko nyuma ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na tumekubali Rigathi Gachagua waungane na Stephen Kalonzo Musyoka ndio waweze kukomboa hii nchi ya Kenya. Kwa nini nasema hivyo? Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni msomi wa Biblia vizuri, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba, naye Mungu akasema ya kwamba nitajua nyinyi ni watu wangu mtakapoungana na mpendane. Rigathi Gachagua ametuunganisha Mlima Kenya. Kutoka hapo ametuambia sasa tusafiri tukatafute marafiki, na nyinyi ni marafiki. Na kwa sababu yeye ni mtu wa kuongea ukweli, sina shaka rohoni atatembea na Kalonzo Musyoka na wale wengine, na nina hakika ya kwamba nchi yetu ya Kenya itakuwa imekombolewa. Biblia inasema ya kwamba ati tufanye mambo ambayo ni ya ukweli. Biblia ukisoma inasema ya kwamba tuitii serikali, lakini nayo serikali itii amri za Mungu. Hii serikali imetii amri za Mungu. Amri ya kwanza inasema usiue. Watoto wetu tayari hawajui mahali wako. Tutatii ama hatutatii? Hatutatii kwa sababu haijatii amri ya Mungu. Inasema tena katika sheria ya Mungu usitoe ushuhuda wa uongo. Ushuhuda wa uongo unatolewa kila wakati. Tunakuambia kwamba ati SHIF inafanya kazi, SHA inafanya kazi. Inafanya ama haifanyi? Si huo ni ushuhuda wa uongo?
Hatutatii serikali ambayo inatuambia tusifuate amri za Mwenyezi Mungu. Jamani, sisi tutatembea na Kalonzo Musyoka, tutatembea na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na tutatembea kwa sako na bako. Tutakuwa na wao mchana na usiku. Na salamu nyingi kutoka kwa watu wa Laikipia. Nikienda Laikipia niwaambie namna gani? Niwaambie namna gani? Na mimi nitawaambia kwamba nimetoka Machakos na watu wa Machakos wamekubali Mlima na Mount Kenya South wako kitu kimoja na wameshikana kama gudi. Na kwa hayo mengi au machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu abariki sana hapo, bariki asisahau tena mimi John Kinyua. Asanteni sana.
Asante, Your Excellency, the People's Deputy President, Bishop, mabishop wote walioko hapa, all protocols observed. Mimi naitwa Karungo wa Thang'wa, mimi ni seneta wa Kiambu. Na sijui Maanzo seneta hapa huwa ananiambia jina langu Thang'wa linamaanisha kitu ingine hapa Kambani. Sasa sijui ni ukweli ama si ukweli. Ile kitu inarukanga kutoka kwa mti moja inaenda ingine. Your Excellency, Bishop ametuambia hapa. Na hata kabla niseme hivyo, unajua sisi hatutaki kuongea sana. Sababu watu huwa wanasema tumalize haraka haraka, wanataka kusikiliza Riggy G. Wamekuwa wakisema hivyo. Hata rais anamaliza misa yake mapema aende State House ndiye asikize Riggy G atasema nini. Nyinyi hamkumuona kule akisema ati ameangalia Riggy G, ameangalia Kalonzo Musyoka, ameangalia Martha Karua, ameangalia Eugene Wamalwa ati masaa 4. Na akahesabu ametajwa mara ngapi. Yaani mpaka ako na masaa ya kuhesabu ametajwa mara ngapi. Sisi tunaambia rais ufanyie kazi, sisi tutakuongelelea na tutakusema. Ya mwisho, unajua Bishop umesema ati damu imemwagika, na ni ukweli imemwagika. Lakini imenikumbusha leo tunakumbuka miaka 50 tangu JM Kariuki auawe. Lakini nikifikiria sana, wale wamemuua ama walimuua hata wao hawako. Si walienda pia? Sababu ilikuwa hiyo serikali yenye iko hapo. Hata wale wanaua vijana wetu leo, mimi kama Karungo ama Riggy G, kama Riggy G ama mtu mwingine, tunaweza kosa kukufanyia kitu, lakini Mungu ambaye yuko juu anakuangalia na utaenda kukutana na wao na utawaelezea. Ya mwisho, sababu rais najua anatizama, najua anatuona, nimwambie aache kuwa kama mosquito. Sababu mosquito inanyonya damu, inakula mtu, alafu bado inampigia kelele. Rais aache kunyonya damu ya Wakenya, aache kukula Wakenya na aache kutupigia makelele jameni. Aache kutupigia makelele. Sababu ile kazi ambayo tulimpatia ni yeye kwenda kufanya kazi, sio kujibu Riggy G. Alimtoa. Sasa alimtoa bado unamfuata mpaka wa Munyoro. Sasa akiona ameshikana na Kalonzo Musyoka anaanza kutetemeka. Wacha nikwambie, hata hiyo wanasema Raila. Sisi tunaambia Raila, wewe fanya ile unataka. Ukienda huko wewe enda. Ukikuja pande hii wewe kuja. Lakini ile ambayo utaamua, sisi Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, Martha Karua, Natembeya na mwingine Matiang'i, tutashikana tuseme Kasongo aende nyumbani.
God is good and all the time. Nitambue mawakili wawili watusaidia sana kwa kesi ya His Excellency the People's Deputy President. Kuna Bwana Jiro na kuna Misakala. Niseme nimepigana sana, nimepigana sana na hii kazi ya shetani ya Ruto, sauti yangu imepotea. Kwa hivyo namuomba Bwana Njiru aniongelelee ile maneno tumeelewana kama wakili wangu na mtarajiwa senator wa kule wapi? Senator wa wapi unakuja? Kirinyaga, asante.
Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Baitu mweyaseu mwaya yataiwe na kwa mbitagwa ndegwa ndwanite basengani. Na vile umesikia kwamba hii ni Mount Kenya South, Hiyo kitu ya Mount Kenya South, ule alideclare kwamba hii ni Mount Kenya South ni Senator Kiio akiwa kwa hiyo function yangu ndatwaite mbui nzeo. Na sasa tunataka kusema hivi, hii safari tulianza na ile mahali watu walikuwa wamekaa wakisema senators na MPs wa Wiper waende wakasaidia His Excellency Rigathi Gachagua, nilikuwa katika hiyo mkutano. Na tumekuja hapo kusema asante sana. Maanake watu wa huko Mlima Kenya hawatawasahau. Nimesikia His Excellency Rigathi Gachagua ameanza kutengeneza basi. Si mmesikia? Na hiyo basi iko tayari. Inatoka huko Wamunyoro Express imefika Machakos Express. Na hapa Machakos imepata wipers. Iko na wiper ama iko na wiper? Iko na wiper ama iko na wiper? Wapi wiper? Wapi wiper? Watu wangapi wanataka wiper iwekwe kwa Wamunyoro Express tuende tupeleke Kasongo nyumbani Express? Sisi tunataka kusema tutafanya vile pastor amesema. Tutashika Joshua aende azunguke the walls of Jericho. We are going to go round the walls of Jericho and bring down corruption. We are going to go down the walls of Jericho and bring down abductions. We are going to go down the walls of Jericho and bring down extrajudicial killings. Watu wangapi wako tayari kuzunguka the walls of Jericho and bring Kasongo down? Sisi tuko tayari, hii safari tutaitembea mpaka tumalize. By the rivers of, where we sat down, where we wept, when we remembered Zion. How can we sing the Lord's song in a foreign land? How can we sing the Lord's songs when our people are being abducted and killed? How can we sing our Lord's songs when Kasongo has stolen 1.3 trillion in 7 months? How can we sing? We are going to sing the songs of liberation and liberate this country. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit.
God is good. Kwa majina mimi najulikana kama Wakili Kala. I'm the immediate former CAS in the Ministry of Labor. Wakati ndugu yetu His Excellency Rigathi Gachagua alidhulumiwa na rafiki yake, I was one of the lawyers wenye tulienda kumtetea nikiwa na Maanzo, tukiwa tunawakilisha Wiper. Na sisi hata hatukujua kama siku moja mtashikana na party leader wetu Daktari Stephen Kalonzo Musyoka. Sisi tulikuja kufanya kazi ambayo ni kazi ya Mungu na kazi ya kuhakikisha haki kwa Wakenya, kwa sababu tuliona the People's Deputy President alikuwa amedhulumiwa. Niseme tu, this country is a country that should be governed by the rule of law. Lakini hakuna sheria ambayo inatumika na rais mwenye yuko afuati katiba ya nchi hii. Nashangaa what will happen, kwa sababu kesi ya Riggy G bado iko mahakamani. What will happen wakati mahakama itadeclare kwamba Riggy G was impeached improperly? What will happen? Atafanya nini? Ukirudi kwa ofisi uhakikishe kwamba unatetea Wakenya na kwamba haki inafanyika kwa kila mtu. Sisi watu wa Wiper na Wakamba kwa jumla tuko nyuma ya Daktari Stephen Kalonzo Musyoka, na direction yenye atatupatia ndio tutafuata, na tunawaomba mshikane mpaka mwisho, because dawa ya Kasongo ni moja tu, unity. Mungu na awabariki. Asanteni.
Asante. His Excellency and Mama Dorcas. Watu wa kanisa wote, bishops mlio mahali hapa na washirika wote na ndugu zetu kutoka Mlima Kenya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Huu nimemwacha kwa sababu atatoboa vitu nyingi za Wiper. Kwa hivyo nataka aongee mwisho, na pia nimeingia Senate akiwa pale, amenifunza hata kinywa. He is also my senior. But what do I want to say? Nataka kusema niko na shukurani kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu kwa kushikanisha His Excellency Kalonzo Musyoka na wewe Your Excellency Deputy President wa wananchi.
Na wale wengine wote ambao mko na like-minded thoughts to bring Kenya to liberation. Maandiko kwenye kitabu cha Zaburi 133 inasema, ona jinsi ilivyo vyema ndugu wakiishi pamoja wakiwa na umoja. Huu umoja wenu utakuja kubarikiwa na Mungu, maana pale umoja uko, Mungu anabariki na Mungu anamimina mafuta. Hawa mafuta ambao Mungu atawamiminia yatatiririka, yatufikie, yafikie Kenya mzima, ili mkaweze kutembea pamoja. Kuna mtu amesema hapa Zambia, mshikane kama glue. Shikaneni kama glue. Hata shake-up zikikuja, msikubali kutengana, maana nyinyi tu mtaliberate this country. Na Mungu awatie nguvu. Sisi tuko nyuma yenu 100%. Tuko hapa kwa ajili ya Kalonzo Musyoka. Ametuambia tukuje hapa tukukaribishe. Wewe umekuja kusema asanti. Wakati ulikuwa unaimpeachiwa, msimamo wa Wiper ulikuwa ni sisi tusikuimpeach. Tulipatiwa hata pesa nyingi na tukakataa. Tukasema pesa iende, na wenye kupeana pesa pamoja na pesa yao wakakufie mbele. Bwana asifiwe. Uishaona mtu anakataa pesa wewe? Sisi tulikataa pesa, maana hiyo ni pesa ya damu, na hatufai kukula pesa ya damu. Tunafaa kufanya kile kinastahili. Hiyo nitafikisha hapo. Kanisa, bishop na bishops mlio mahali hapa, nyote nataka kuwaomba maombi kwa ajili ya land hapa inaitwa Katelembu na damu inaitwa Migongoni Dam. Juzi tulikuwa na very successful elections, tukaelect ofisi mpya ya Katelembu. Na wacha nikuambie, tangu hiyo watu waingie kwa ofisi, zile simu ninapata kwa wananchi, mimi nilinyang'anywa shamba. Mimi si, hata si ajabu kwa hii kanisa kuna watu ambao walinunua shamba na hawajapata title deed mpaka wa leo. Mimi naomba kanisa mniombee na Mungu wa uzima anitie nguvu. Nitapigania Katelembu, nitapigania mashamba ya Machakos mpaka kila mtu apate haki yake. Mnataka niendelee kupigana ama niache? Niendelee ama niache? Na nataka kuongea na Mheshimiwa Caleb. Wale watu pale ambao wanataka kuhamishwa wakiitwa masquatter, taifa hili iko na haki ya kupatia kila mwananchi mahali ya kuishi, na hao watu hawatahamishwa. Kama watahamishwa, wapatiwe mahali wataenda, ndio damu itengenezwe. Kama sio hiyo, hata president tunakuambia pamoja na ministry wa land, minister wa lands na water, hao watu kabla hiyo damu haijachimbwa waonyeshwe pale wanaenda. Otherwise I will not be silenced. I will not be silenced by anyone. Sasa hivi hapa nimeambiwa ati kulikuwa na goons nje ambao si nisiongei maneno. Mimi nitaongea hata juu ya paa, nitaongea nikitetea wananchi wa Machakos, maana walinichagua niwatetee, na nitawatetea vile nitatetea Mheshimiwa Kalonzo, vile nitatetea Mheshimiwa Rigathi na wale wote ambao wataliberate Kenya, na hatuogopi, hatutarudi nyuma. Asanteni, Mungu atubariki.
Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, Bwana Yesu asifiwe. His Grace the Bishop, I'm just confirming to you that mimi ni mtoto wa madhabahu. My father is a pastor, Bible reading pastor of the African Inland Church, na mimi ni mzee wa kanisa at AIC. So I'm in the right place. His Excellency, Deputy President, allow me to ride on the protocols that have been established. And in the interest of time, I will say very few things. Mwanzo ni kuwakaribisha huku Ukambani. Wale ambao mmetembelea, ndugu zetu, dada zetu, karibuni sana, mko nyumbani huku. Ya pili niseme mimi natoka upande wa Kitui na hapa ni Machakos. Leo tu, so that I demonstrate the respect that we have for you. Today niko na watoto 34 and their parents. I run a foundation that conducts medical camps. Over the last 1 year, we have identified quite a number of kids with deformities, and we have partnered with Cure International. We are taking the first batch of 34 today. So wako kwa barabara wanaenda Kijabe for corrective surgery. As the founder and chairman of the foundation, I should be with them. Lakini nikaambiwa na party leader, tuko na mgeni nyumbani. Hayo maneno utafuata watoto baadaye, enda mkaribishe mgeni kwanza. We are here to welcome you to our region. Na kusema sisi tunakuheshimu na sisi tunaheshimu Kalonzo Musyoka. Ya pili niseme kuna maneno nimeyasikia, hata mengine nimeyasikia hapa. President William Samoei Ruto anaambia watu, oh, nyinyi sasa mmenifanya mimi ndiye ajenda yenyu, kila wakati mkutana mnaongea maneno yangu. I want to make it very clear to President William Ruto that in this country, on this day, there can never be a bigger agenda than him. There can never be a bigger agenda than him. Na sisi, Mr. President, we will talk about you and the things that you're doing against your own promises and against the Constitution of the Republic of Kenya. Ukweli ni kwamba the first duty of any sitting president, even of a banana republic, is to ensure the safety of the citizens of that country. President Ruto, your government has presided over abductions and killings at a magnitude never witnessed in this country since independence. For that reason, we will talk about you. Mr. President, your administration, na wazungu waliongea tu akasema, if it is working, don't fix it. Ukakuta Wakenya wanaendelea na mpango wa NHIF, wanaendelea tu kidogo kidogo tu, wanasonga kidogo kidogo. Your administration brought a system that even yourself don't seem to understand. Hii kitu inaitwa sha, shi, sho, shu, shu. Who understands this thing? Your own ministers, your own deputy president mwenye ulishika mkono ukaweka kwa ofisi against the will of the majority of Kenyans. Mr. Yes Sir. Yeye mwenyewe haielewi, amesema juzi iko matatizo kidogo kidogo. You know, life is precious before God.
Na maneno ya matibabu sio maneno ya kusema ati let us fix it pole pole, itakuja tu kuingiana. Ugonjwa, it doesn't wait. If you are sick, you are sick. You need to be treated. This SHA manenos is fraud. That's what it is. It is not working, Mr. President, because of SHA and SHIF, we will talk about you. Ya tatu, nasikia ukisema watu sasa sijui wanaungana, tribal groupings. I like it. I like it when people just decide to have very short memories. When the other day, less than 3 years ago, President William Samoei Ruto was literally actually living in the Mount Kenya region, in central Kenya. Anaamka hapo, anashinda hapo. That time, it was not tribalism. Sasa saa hii, kwa sababu watu wamerudi kwao, Mr. President, sisi na watu wa Mount Kenya region, we are not uniting. We are just coming back together. We are one people. In fact, we have never, mimi nikienda kule Central Kenya, nikiongea Kikamba, there is no need for translation. Wakikuja kwetu, wakiongea Kikuyu, there is no need for translation. We know where the rain started beating us. You divided us so that you could rule us. Sasa vile tumeanza kurudiana, mnaanza kuona ukabila. I want to make it very clear to you, before God and before man, that the line of divide between the Kikuyus and the Kambas, hiyo mstari tumefuta kabisa, it will never be there again. We don't belong to the Lower Eastern region. We are members of the Mount Kenya South region. That's who we are. Mr. President, kwa sababu Thang'wa amesema unasikiliza, take note. Take note. Kwa sababu juzi, and I said I will use this opportunity, Mheshimiwa Mbui, if you allow me, to put a record straight. Juzi kuna vitu wametembeza huku kwa mitandao. Uongo, in the words of Catholic bishops, this is a government founded on lies. Yani uongo. Juzi wametengeneza vitu yao ya mtandao, wanasema ati Senator Enoch Wambua, kwa sababu anajulikana yeye ni mfuasi kabisa wa chama cha Wiper na Kalonzo Musyoka, ati amesema ati Mheshimiwa Rigathi Gachagua ametubetray, and for that reason we are now going to work with one William Ruto. Now I want to make it very clear. I am standing here and the people's deputy president is seated here. Tuko hapa kwa kanisa, kwa madhabahu. Na mimi si kama wewe, mimi I can never lie, not in church, I can never lie. I will say it as it is. Mr. President, kama wewe unangoja Kalonzo Musyoka mkae chini na yeye kwa hii serikali yako ya viraka viraka, forget it. It will never happen. Wewe ulisema you will never allow nusu mkate government. Saa hii, my friend, hata sio nusu mkate, ni slices. You can never even know what the original color of this government was. Imewekwa viraka na viraka na viraka. So I want to make it very clear to you, Mr. President, that the only time that you will probably meet with His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, it will be in public. Tutakuwa pale Kasarani. Utakuwa unapatiana the instruments of power immediately after 10th of August 2027, after the next elections. Na kila mtu atakuwa pale. Mimi nitakuwa hapo. Riggy G atakuwa pale. Deputy Governor Mwangangi will be there. Mheshimiwa Mbui will be there. The whole world will see. Hii ingine yako ya kusema ati mnakutana na Kalonzo juu kufanya nini? Forget it. It will not happen. Not now, not tomorrow. Wewe panga maneno yako vile unapanga. Sisi wacha sisi tupange maneno yetu. Ya mwisho, mimi nimesikia viongozi wenzangu wameongea maneno ya Mzee ambaye kusema tu kweli sisi tumemheshimu. Tuseme tu kweli. Tumeheshimu Mheshimiwa Raila, tumetoka naye mbali, tumetembea safari mrefu, tumetoka na amesema he is in the process of consulting. Right Honorable Engineer Raila Amolo Odinga, with all humility, and this I speak for the people of the Mount Kenya South region. We want to tell you, mikono ya hii serikali ambayo unataka kufanya kazi nayo inadodokwa na damu ya watoto wetu. Hiyo mikono ya hii serikali ambayo unataka kufanya kazi nao, hawa watu wamedhulumu wana Kenya. Na hakuna mahali mimi nimetembea hii Kenya yote nikasikia mtu akiimba sifa za hii serikali. Raila Amolo Odinga, we respect you. We will wait for your decision. But I want to make it very clear that us as the people's loyal opposition, we shall remain on the side of the people. Even if one Stephen Kalonzo Musyoka and Rigathi Gachagua will be the only people that will be left standing on the side of the people, so be it. Na mimi niwaombe viongozi wetu, nikimalizia kwenda kukaa chini, Mheshimiwa Rigathi, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, this country is looking at you. This country has expectations of you. The worst thing that you can ever do to yourselves and to this country ni kuachana. Never at any one given time muachane. Nyinyi ni viongozi wetu, tunawaheshimu. Mkituambia tufanye jambo tunafanya. For the sake of this country, remain united. Don't let the struggle for power divide you people. Msimame imara pamoja na ile barabara mtatuonyesha, na hiyo ni barabara ya kutoa Ruto kutoka kwa ofisi. Hiyo barabara tutafuata, and I assure you, yani if Rigathi Gachagua and William Ruto, not William Ruto, and Kalonzo Musyoka and Martha Karua and Eugene Wamalwa and Uhuru Muigai Kenyatta, nyinyi mkishikana, I assure you, huyo mzee hata kwa ballot ataenda, atatoka nje. So let us just remain focused. Let us talk about him because he's the biggest agenda in this country at such a time as this. Nawashukuru sana watu wa Laikipia. Nilikuwa huko juzi, nilikuwa nimeenda kwa mazishi ya ndugu yetu baba yake Senator Kinyua, na watu wa Laikipia waliongea na sauti moja, wakasema wanataka Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka washikane. Watu wa Machakos mnasema nini nyinyi? Washikane wasishikane? Washikane. God bless you so much. Asanteni sana.
Your Excellency, allow me to apologize on behalf of our senators kwa sababu nilikuwa nimesema they will be better than the members of National Assembly, lakini wamesahau kidogo kwamba tuko bado kanisani. Now, Your Excellency, I have two people I want to just recognize mahali wako, wasimame tu wa wave. There is a former speaker of Makueni County, Speaker Ngelu ako hapa. Huyo ni mwanachama wa Wiper. Thank you very much for coming. Kuna Wiper aspirant Willy Malile kutoka Kibwezi, huyo pia ni wetu wa Wiper. Your Excellency, huyo ametoka mahali yule fake character yule ambaye alileta impeachment motion, na baadaye tumekuja kujua hata sio yeye alichora, alikuwa ameandikiwa tu, aliambiwa asome, na hata alikuwa anasoma ingine grammar inapotea. Now, Your Excellency, I have a message from our party leader. And for your information, I have remained here because I'm the National Organizing Secretary of the Wiper Democratic Movement. Na message ya party leader sio mrefu sana, na anajua tuko kwa kanisa. Bishop Kababu, na nimesikia.